Haya yakifanyika, lazima tu uvimbe utayeyuka, aidha uvimbe utashrink. Okay? Kuna mambo ambayo ni muhimu sana ambayo mtu yoyote ambaye ana changamoto ya uvimbe kwenye kizazi, aidha uterinefibriods, aidha unaofahamika kwa jina la myoma, ni kwamba huu uvimbe utayeyuka kwa urahisi. Hebu nisikilize hadi mwisho uyaelewe haya mambo. Jambo la kwanza natakiwa kubalance homoni. Kama homoni zake zitabalance, maana yake uvimbe hautakuwa. Kumbuka, ukuaji wa uvimbe ni matokeo ya vichocheo, hasa homoni ya estrogen na progesterone. Homoni hizi zinapokuwa juu kupita kawaida, hasa hii homoni ya estrogen, inaweza ikapelekea wewe kupata vimbe kwenye kizazi. Kwa hiyo homoni zako zikiwa sawa, hii itakusaidia uvimbe kuanza kupungua, kupungua, mwisho wa siku unaisha kabisa. Namba mbili, kuimarisha mzunguko wake wa damu. Tunaposema mzunguko wa damu ni muhimu sana, ni kwamba damu inapeleka virutubisho pamoja na oksijeni mwilini. Ni kwamba mzunguko wa damu ukiwa vizuri, basi inaweza ikapelekea hali ya kuvimba ya aina yoyote ile kuweza kuisha. Ndio maana Shirika la Afya Duniani linaeleza kwamba mtu ambaye atakuwa ameimarisha mfumo wake wa damu, blood circulation, huyo mtu atakuwa ameepuka zaidi ya magonjwa 414. Vile vile atakuwa ameepuka zaidi ya vimbe 36, ambapo hizi vimbe ni miongoni na vimbe hizi za fibroid. Okay? Sasa ni kwamba ukiimarisha huu mfumo, maana yake itapelekea hizo vimbe zianze kupungua, zianze kupungua taratibu hadi zinaisha, ambapo inafahamika kama fibriodshrinking. Namba tatu, kufanya detoxification, aidha kuondoa sumu kwenye ini. Ini ni kiungo ambacho ni muhimu sana kwa ajili ya kuondoa sumu mwilini, lakini vile vile sumu zikiondolewa inaenda kusaidia homoni zako kukaa sawa. Hivyo basi, wewe mwanamke ambaye una changamoto ya uvimbe, ukiweza kudetox, aidha kuondoa sumu mwilini, maana yake ini yako itaanza kufanya kazi vizuri na homoni zako zitakuwa sawa. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi wewe uvimbe kuisha bila hata upasuaji. Namba nne, kupungua uzito pamoja na kufanya mazoezi. Mafuta yanapokusanyika mwilini yanaenda kupelekea kuzalishwa kwa homoni ya estrogen. Na homoni ya estrogen ikiwa juu kama nilivyoeleza hapo awali, itapelekea hali ya vimbe. Kwa hiyo sasa, wewe unapofanya ile hali ya kuondoa sumu pamoja na kumaliza mafuta mwilini, hii itasaidia sana kuepuka changamoto hizi za hormone imbalance ambazo zinaweza zikapelekea homoni ya estrogen kuzidi. Kwa hiyo sasa, kama una mwili mkubwa, ni muhimu sana ukapunguza mwili ili kuweza kumaliza hii changamoto ya uvimbe moja kwa moja. Namba tano, kupata virutubisho. Ukipata virutubisho muhimu, kuna baadhi ya virutubisho upungufu wake unapelekea kukua kwa uvimbe kwa urahisi. Kuna taarifa ambazo zinaeleza kabisa kwamba wanawake wengi nchini Marekani walifanyiwa vipimo wakaonekana wengi ambao wana upungufu wa vitamini D ndio watu ambao walikuwa wana changamoto ya uvimbe kukua. Hivyo basi, ukipata virutubisho kama vitamini D, omega 3, ukapata kama vile zinki na virutubisho vingine, basi itasaidia sana homoni zako kuwa sawa na uvimbe wako kuyeyuka taratibu na kuisha kabisa. Hii ndo njia ambayo ninawasaidia wanawake wengi sana kutibu changamoto za uvimbe bila upasuaji. Mwisho wa siku, manake mtu akianza dozi, uvimbe unaanza kupungua taratibu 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 hadi anamaliza dozi, uvimbe unakuwa umeisha kabisa. Kama wewe ni mwanamke ambaye unasumbuka na changamoto kama hii, comment neno uvimbe ili niweze kukusaidia sasa hivi. Asante sana, usisahau kusubscribe na kufollow akaunti yetu ili uendelee kujifunza mambo mengi kuhusiana na uzazi.